Angalia sana hivi vinani hivi nani wanacheza vikoba hivi. Naona kila siku wanakuja na kusumbua sumbua tu mwanangu.
Kweli baba, lakini wanavyodai vinasaidia. Sema tu kwa sababu sina uhakika wa hela ya kutoa.
Inatakiwa una uhakika upate hela ya kuwa na unalipa kuni. Sasa wakati mwingine unalalia hela unakuja hujatoa. Unakuja wanakusumbua sumbua hapo, watu wengine wananongwa.
Yaani hata mimi mwenyewe sijui hata nafanyaje. Itabidi tu labda niache kwa sasa hivi msimamo.
Kwa sababu unakuta mtu anakuja huko kudai na matarumbeta. Kumdai mtu na matarumbeta nyumbani kwake.
Wale wanapenda ugomvi ndio maana wanakuja na matarumbeta. Kwa sababu kikawaida si angekuja tu angenibishia hoja.
Ah. Kwani vipi?
Ah, sawa bwana, vipi?
Poa. Oya vipi?
Bwana vipi rafiki yangu?
Fresh. Inge vipi?
Salama. Wewe bwana vipi?
Ah, fresh. Oya vipi?
Sawa.
Uko poa, bado upo tu?
Mbona unamwambia hivi? Si mkeo huyu.
Ah, umeshaambia aende bwana. Sina time. Yeah.
Ah, wewe bwana, acha kuwa na tabia hivi bwana. Unaishi kama mnyama bwana.
Ah.
Kwanza umeingia Dar es Salaam.
Mimi niko kama wiki hapa.
Sasa wiki siku zote usije hapa na mkeo yupo hapa.
Ah, sina muda bwana. Mdingi mwingine yuko wapi mdogo wako?
Yuko ndani. Wewe mkeo mbona unashindwa kuja kumuona wiki yote uko hapa?
Muite kwanza dingi mdogo afu utaongea naye. Masuala mke bongo bwana. Ah.
Ba mdogo. Ba mdogo.
Tayari sana.
Mimi na kikao cha dharura na nyie.
Una kikao na sisi dharura?
Ah, mnakaa kaa tu hapa nyumbani sielewi yani.
Lakini ba mdogo si nilikwambia.
Eh, dingi vipi?
Safi na mbili.
Poa.
Umeingia lini?
Kama wiki hivi. Niko hapa town, yeah.
Ha? Uko Dar es Salaam hii wiki nzima?
Mm. Vipi mbona konda konda sana? Vipi maisha yakoje?
Maisha bwana, tunajua tena tunapambana nyinyi huko wenzetu mliokuwa nje kidogo kuna kanafuu.
Ah, nyinyi mlifeli. Oa, mimi nimewaita.
Ngoja basi nichukue hata kitu kwa kukalia. Yaani umeingia kimya kimya baba.
Mzee vipi bado hujaacha kunywa yale makomoni manini mapombe pombe.
Ah, hayo kuhusu mwanangu, hebu uwe na adabu kwanza hata kidogo. Wewe nakuuliza swala la mkeo. Huyu mkeo yuko hapa. Unamsalimia wewe, mambo yako vipi?
Ah! Baba kaa basi.
Ah, hapana mimi sikai. Sikai. Nina haraka sana.
Mbona uko juu juu hivyo?
Na haraka sana.
Haya, habari za huko bwana.
Fresh. Oya dinge, sikia mimi nimewaita.
Baba. Umenawiri.
Ya, kule maji, yani kule ukioga yani chana nywele maji yanatokea kwenye mafuta umo umo, yani mafuta kila kitu yani. Yani kule fresh.
Hadi uongeaji umebadilika baba, kweli Ulaya Ulaya bwana.
Ah. Yeah. Sasa wewe mbona mnaendelea kumfuga huyu vipi?
Ah, nini?
Huyu manzi wa nini hapa? Mimi sina time naye, eh? Mimi nilimwambia sina time naye.
He?
Mimi na dem mzuri tu kali.
Ah.
Mtoto wa Kizulu. Huyu au baba basi.
Yaani nataka kusemaje yani?
Eh.
Wewe ndio maana eti wiki nzima yuko hapa.
Wewe uwe na adabu bwana wewe. Uwe na adabu, sisi baba zako wadogo.
Ndio hapo mnapofeli. Nyinyi mnafeli.
Wewe unataka kunipa huu si mwanangu mimi?
Sasa mnamwachia nini hapa? Anakula anajaza jaza choo.
Si mkeo huyu, huyu sio mkeo ndio huyu.
Sio ameshamwambia sepe muda mrefu sana, nishamwambia sepe.
Mkeo.
Wewe dem sijakwambia mimi sepe. Eh?
Bwana, kumbe Ulaya watu wanabadilika hivi.
Bwana. Sasa ni tena kwenda kugelaa Ulaya ni hasara.
Sasa mimi acheni basi mambo yenu, maneno mengi nini. Eh? Mimi nimewaita.
Ndio.
Nimewaita.
Papa kaongezwa chumvi, papa kaongezwa chumvi hiyo inaitwa.
Mimi nimewaita, umesikia?
Eh.
Nyinyi mmekaa kaa tu hapa home, dingi yangu amepambana kujenga nyumba hizi, yani jua la kwake, mvua ilikuwa la kwake, nyinyi mnamwangalia. Sasa nimeshapata mteja, hii nyumba mimi nauza.
Ah.
Hapa siku tatu msepe.
Unasemaje wewe? Wewe mjinga wewe.
Wewe. Tusepe?
Wache tabia hiyo. Sasa twende wapi?
Wapi tuende sisi?
Katafuteni mijengo yenu.
Hapa kwa kaka yetu sisi bwana.
Kaka yenu.
Marehemu toka tumeishi naye hajawahi kutufukuza hata kutunyanyasa. Wewe vipi?
Kaka yenu alikuwa kaka yenu, familia yake ni mimi. Mimi ndio mtoto wake first born.
Sisi kaka yetu baba mmoja wa mmoja.
Sasa nimesema nauza nyumba. Na ishapata tayari, madalali wako tayari.
Lakini wewe nikuulize bwana mdogo wewe. Wewe si uko Ulaya uko Saudi sijui wapi uko unakokaa huko. Sasa wewe unakosa hela ya kula kweli hata kufanya chochote.
Ah. Hela ipo, freshi, mambo yote, mikasi, mademu, disco, nini, kujirusha, matungi kama kawaida. Lakini mimi sasa naona mmezidi, mimi nataka niwasaidie nyinyi. Hebu tafuteni, pambaneni, pambaneni, tafuteni za kwenu, jengeni za kwenu. Eh? Baba alipambana na mama yangu.
We mtoto.
Mnakuja mnakaa tu ndani, mnajaza choo.
Sasa wewe kama ni baba yako na sisi kaka yetu.
Kaka yenu ndio, kwani ni familia yake nyie?
Sasa wewe unatuondoaje sisi?
Ah.
We.
Baba mdogo, mimi ninavyohisi huyu alikwenda ile kule, alifikia kwa wahuni na ndio maana amekuja hivi hivi. Sasa kama kweli mtu amekuja kutoka Ulaya, wewe unamuona nini hapo kikubwa zaidi ya kuvaa hizo cheni, sijui kufanya fanya nini?
Eh?
Ana kitu kipi hapo?
Umerogwa na nani unashindwa kumkumbuka hata mkeo?
Mnakosea, mnasikiliza sana mademu na ndio maana sasa hivi mko hivi.
Huyu yupo kwa wahuni baba, hamna anachokifanya.
We, una sauti kwenye nyumba yetu? Una sauti wewe ni nani? Wewe mmoja wa familia katika nyumba hii. Wewe tena wa kwanza ondoka. Eh? Sikiliza. Nyinyi mlisikiliza sana wanawake. Mlikula sana bata na wanawake. Hata Mungu mwenyewe wanawake hakuwa katika hesabu zake. Hakuwa. Mungu alikuwa anajua duniani kuna wanaume. Eh?
Kwa hiyo ngoja baba.
Wewe mwanaume umepewa nguvu.
Baba, hebu sikiliza kwanza, usianze kukufuru baba.
Yeah.
Umeona sisi baba zako wadogo, kwa hiyo kwenye maongezi yako uwe na mipaka na uwe na heshima.
Eh.
Wewe unaposema kwamba Mungu hamjui mwanamke, ina maana mama yako pia hajulikani.
Lazima uwe na mipaka.
Sikiliza. Kwenye mahesabu ya Mungu alihesabu watu wanaume. Mungu alimuumba mtu, yule mtu alikuwa ni mwanaume.
Hebu achana na mambo ya Mungu
Sasa
Ah, acha na mambo hayo bwana.
kwanza. Achana na mambo ya Mungu.
hawa ndio maana anaongea tu. Huyu mimi namjua alikomtoa kule kijijini Mpitimbi kule, alikuwa anakula maboga.
Sikiliza, achana na mambo ya Mungu kwanza. Umeona? Wewe umerudi kutoka kwenye safari zako, sijui Afrika Kusini, sijui Gaboni, sijui wapi, umeona Ulaya. Umetukuta hapa sisi tupo. Hatuko kwenye nyumba za kupanga, tuko kwenye nyumba ya kaka yetu. Kaka yetu ndo kasema tukae hapa.
Mwanaume anasema nipo kwenye nyumba yangu, haipo sio kwenye nyumba ya kaka yako. Yaani wewe umri unaongea kwenye nyumba ya kaka yako, wewe nyumba ya kaka yako. Time is over.
Kweli mtegemee ndugu kufa, mtegemee cha ndugu kufa maskini.
Time is over. Ondokeni.
Wewe huwezi kututoa hivi wewe.
Ondokeni. Ondokeni, nimesema ondokeni.
Ah, kuni lolote.
Ase, mtakuwa mlali usiku.
Alfred na maji.
Hatulali kwa sababu gani?
Yaani usiku ndio makontena ya paka, mbu, mtakuwa mlali.
Ah.
Hebu ondokeni kwa amani.
Yaani wewe hujui kwanza hivi ndio umeingia chuo cha kike kabisa. Sisi ndio tuna wenye matambiko.
Huyu ashaharibika kidogo bangi, mimi nawaambia ni ukweli.
Nini?
Marijuana.
Kwa sababu haiwezekani mtu aseme ataleta paka.
Nani amekwambia bangi na haribu mtu?
Wewe unataka kuniambia baba mdogo sisi tutakimbia paka humu ndani?
Wewe unakuaje akili yako siku hizi?
Tutakimbia mbu sisi?
Nawapa muda. Sina muda.
Utupe muda, hati unayo?
Eh?
Hati unayo?
Mimi ndo kila kitu.
Ah.
Mimi nimezaliwa katika nyumba hii. Nyinyi hampo. Wewe ulikuwa unapiga zako bata huko.
Hati unayo?
Huko na kina Samikuru huko kina nani wewe ba mdogo, afu wewe ba mdogo si wewe si ulikuwa Tanga huko wewe.
Hati unayo?
Sawa, nilikuwa nafanya kazi bandari.
Sasa wewe ulikuwepo wewe. Wewe si nishukuru mimi hata umenipa mizie imekuwa kama vile unatenda kupeleka jeshini. Eh bwana ondoka wewe. Wewe ondoka.
Wewe ndo bado bwana.
Wewe sio mke wangu.
Wewe huwezi kutufukuza hivyo sisi.
Wewe nani?
Sisi mimi babako mdogo.
Eh.
Utanifukuzaje hivyo?
Huwezi kutufukuza hivi kama
Kwa mnatakaje?
Nikadhalilike huko, nikadhalilike kwa na nyumba ya kaka yako
mwanangu,
Mnatakaje?
ipo. Eh?
mwanangu wanaokutuma waambie, kawaulize washikaji wako vizuri.
Mimi nakwenda. Mimi nakwenda. Mimi nakwenda. Nikirudi tena hapa.
Tena
Nikirudi hapa nisiwakute.
urudi tena ndio nakufa.
Urudi.
Nikirudi nini?
Nakwambia kabisa, waambie kabisa babangu mchawi.
Nini?
Waambie naenda Liwalingete.
Nani? Nani?
Lakini waambie kabisa.
Babangu mchawi.
Oh.
Na huwezi kurudi huoni tena kageti hapa.
Nakwambia nitarudi hapa.
Wewe unataka kutudhalilisha sisi? Sisi hatuondoki hapa.
Nitarudi hapa.
Kama kuuza nyumba tuuze na
Msipoondoka kwa hiari
Wewe nende
sisi tupo.
yenu, mbwa watawafukuza ndani.
nende zako. Ah, wapi wewe?
Mbu watawafukuza mtoka mlali
Sisi mbu
Wapi?
huko ndani.
tunaishi nao, mbu
Wapi?
Mijitu mikubwa mizima mpenda mali ya mali
tunaishi nao bwana.
Wewe bado huku, wewe uko Ulaya huko bado ulete hapa vitu wazazi wako tutumie.
kudandia tu. Nini? Ulaya nini? Ulaya nini? Mimi siwezi kutafuta hela Ulaya ni walikuwa watu wazima kama nyie.
Ujiuze nyumba tena uende tena Ulaya.
Babangu nyumba alijenga, alitafuta kwa jasho.
Ah. Ah.
Wewe vya kwako viko wapi? Mbona
Eh.
Wewe mtoto wewe kibishi.
umekatalia baba?
Eh.
Wewe ni mwanamke tu.
Na wewe mwenyewe itakiwa saizi uitwe baba, lakini unazulula kutwa kutwa haupo nyumbani.
Mimi
Umetuachia mkeo hapa siku zote sisi
Sasa hivi mwenyewe
Tunakalisha hapa.
tunamlishi
nini nimewachia?
ungeitwa baba.
mpaka nenepa hivi.
Haya, chukueni urithi huyo.
Polisi wewe nini? Wewe unapokuwa ni adabu.
Gawaneni. Wewe leo lala kwa mdogo, leo lala kwa mdogo.
Pige.
Lala wewe huku kesho huku.
Au tumpige huyu.
Tumpige nini?
Mnipige nini? Mtaweza?
Wewe unafanyaje wewe?
Wewe nyumba umeweka mbele kuliko utu.
Eh.
Ondokeni.
Tutoki, hatutoki.
Na niwaambie hivi, isipowatoa jua, mvua itawatoa.
Eh.
Ataje mafika.
Nakwambiaje wewe uko Ulaya huko bado utafute huko huko uishi, unakuja kubabaramisa hivi.
Wewe katafute huko. Hapa kwa baba, kwa kaka yetu sisi tunaishi sasa.
Eh? Wewe una lolote wewe, muongo tu.
Muone anapotembea kama kavunjika kiuno.
Mbwembwe tu, mbona unadundika dundika? Eh, unadundika tu kama na kichomi bwana.
Mwangalie. Utafikiri nyani zee.
Eh? Unadundika dundika nini?
Hatuondoki hapa.
Mimi na baba mdogo mimi niliwahi. Kutoka Ulaya amefikia huko wiki ndio unamuona hapa na penyewe amekuja hivi hivi.
Nakwambiaje? Nakwambiaje kama vipi huyu amekuwa chizi mimi nakuoa.
Ha?
Jinga yule.
Unaoa mkweo?
Sasa kumbe nini? Kisha nitibua akili zangu yule mimi. Mbavu zake huyu.
Kama kuoa tuoe wote.
Asa wewe tafuti mwingine.
Ah, nyie mnalaana nyie.
Wewe tafute utagombana na sisi. Yule kumkomesha kwanza kuoa huyo.
Sema alichoongea kana mantiki.
Mantiki nini?
Umri wetu wa kukaa kwetu.
Eh, ndio kwetu sasa kwetu tutafanyaje? Sasa mimi tuondoke hapa kabla mimi sijaoa au. Mimi naenda kwangu naondoka na huyu.
Ha?
Eh.
Mkwe. Unaondoka na mkweo?
Sasa.